Ni moto moto hapa Jacaranda.
Ai, mjuku.
Siku ya leo naenda kwa mada direct.
Chwap.
Kwa majina nilikuwa naitwa Tear Gas Cleaner Baba Junior.
Eh?
Mimi nilienda maandamano wakanipiga sana tear gas. Naenda kwa mada direct.
Eh, wewe uko pigwa mpaka baba yangu.
Mada ya kwanza, male governors wakitembea na bibi yao wako sawa. Wanawake wakitembea nao kama Gladys Wanga wako mbaya. Sasa mimi nataka kuuliza kama mimi gavana wangu ule wa Kakamega Fernandes Barasa, Fernandes Barasa, Barasa, wewe ulitengea bibi yako ofisi na ambaye anakaa, wakati Wanga anakaa na bwana yake kwa ofisi, Wanga anafanya makosa.
Wewe tusi huyo. Toa Wanga.
Fernandes Barasa, hiyo pesa na ambazo unatengea bibi yako ofisi, chukua hiyo pesa peleka Mumias, hiyo Mumias ifunguke, watoto wananchi wa Kakamega wapate kazi.
Ai,
Jambo la pili about our magovernors, sahii badala mtetee wananchi, muambie serikali ya juu, serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya muzi mkubwa hii Kenya,
baba ya muisi.
Ani huyo ndio dokta, dokta na alisomea agriculture, yeye alisomea ukulima.
Tifes.
Sasa analeta ukulima, analima kila mahali, amelima JKIA.
Hata ujilimie, jilimie.
Sasa bado next kuja lima Mama Lucy, kuja lima KICC, alafu ukuje unajua hata ile kaburi ya Kenyatta msipojunga, William Ruto analima.
I'm next. Hapo piga na mawe.
Kitu ya tatu kwa William Samoei Ruto, rais, rais, wewe ndio rais kwa sababu Raila Amolo Odinga ako upande yako.
Analima. Ai. Mkora. Up.
Mimi kitu nakwambia, wakati mlikuwa na Gachagua juu ya gari, saa hii unasema umepeleka mjadala kwa bunge, Gachagua must go.
Mr. Speaker, I'm number. Let me relax first.
Sasa Gachagua ndio wa koti kubwa, ukimpeleka home, si mtamwibia kila kitu?
Ai! Gachagua ndio muhimu number one.
Ruto ukipeleka Gachagua, wakati ulisikia brother yake alikufa akamwachia mali, utalima hiyo mali yake? Ruto tafadhali maliza na mtu wako. Baba alikuwa na mama, wewe ukakuwa na mwana, wewe ukakuwa na Gachagua.
Are you?
Kila mtu amalize na bibi yake vizuri. Baba na Martha Karua walimaliza vizuri.
Ah!
Sasa wewe maliza na bibi yako wa tumbo kubwa koti na vizuri. Kitu ya tatu na ya mwisho, Bwana William Samoei Ruto, mimi nakuambia kwamba wananchi wanalia, badala ya kulipa ma MPs kuimpeach Gachagua, chukua hiyo pesa peleka kwa makampuni huku nje, wa vijana waandikwe.
TikTok direct.
Kitu ya pili, ulileta kazi mtaani, unasema after 3 months mtu unapumzika. Sasa mimi na nyumba nilifungiwa juzi, nikifanya 3 months itakuwa imenitosha. Asanteni sana.
Asante, asante, honorable member.